Nafikiri kwa wapenzi wa soka sio jambo la kushtua sana, kwa sababu ukijaribu kuangalia kwa namna ambavyo ilikuwa inaenda kuanzia kwenye bodi ya Arsenal, Josh Kroenke ambaye ni mtoto wa Stan Kroenke, wakati tu wa mechi ya Southampton alienda mpaka kwenye dressing room kwenda kuzungumza na wachezaji, lakini baada ya hapo akaenda kwenye mazoezi. Lakini kumekuwa kuna taarifa ya kwamba Edu pia mkurugenzi wa ufundi wa Arsenal pia na yeye kuna maneno alikuwa anazungumza. Laung Sahel ambaye ndio chief wa timu kwa hivi sasa, naye pia kuna maneno alikuwa anazungumza kuhusiana na Unai. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba jambo hili lilikuwa linasubiriwa tu muda ufike liweze kutangazwa, kwa sababu Unai training yake haijawa nzuri msimu huu kwenye ligi. Mpaka hivi sasa ana point 18 katika michezo 13, na huwezi kuona kama kuna viashiria vya Unai kumaliza nafasi 4 za juu. Lakini pia kwenye Europa League na kwenyewe baada ya kufunga mchezo dhidi ya Frankfurt, nafasi pia imekuwa finyu kwa Arsenal kwa sababu itawalazimu kushinda mchezo wa mwisho dhidi ya Standard Liège. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kwa matukio yote haya ya kwa maana ya team results imekuwa ni changamoto kwa Unai. Lakini kingine imekuwa ni namna gani ambavyo anaweza control dressing room. Unakumbuka ni hivi karibuni tu kumekuwa na taarifa ile ya Granit Xhaka kuvuliwa unahodha, lakini vile vile kulikuwa na taarifa yeye na Lacazette walitofautiana hasa kwenye mchezo dhidi ya Southampton. Lakini kuna taarifa ya zamani kabisa kwenye Europa League final, wakati ambao Arsenal wanapoteza dhidi ya Chelsea, Mesut Mustafa Ozil alimwambia Unai kwamba mbinu hii tunayoitumia sidhani kama itatoa matokeo. Kuanzia hapo Unai pamoja na Ozil kumekuwa kuna changamoto mpaka hivi sasa tunazungumza kwamba Ozil amekuwa ni mchezaji ambaye hapati namba, licha ya kwamba ni mchezaji ambaye ana assist 10, kwa maana ana uwezo wa kutoa assist 10 kila msimu tangu ambapo amesajiliwa na Arsenal mpaka hivi sasa nafikiri anakaribia kwenye assist 40 za Premier League. Unaweza kuona ni mchezaji wa kiwango gani. Lakini kwenye control na kuishi na wachezaji, hii ilikuwa ni changamoto kubwa sana ya Unai ambayo imemfanya aweze kuondoka Arsenal. Nachokiona sasa, nini mbadala ama nani mbadala wa Unai? Hapa ndipo ambapo kuna changamoto, kwa sababu suggestions zimekuwa nyingi. Wengi wanaamini ya kwamba baadhi ya makocha wanaweza wakabeba ile DNA ya Arsenal kucheza mpira wa kupiga pasi zenye faida, kwa maana progressive football, kupiga pasi za haraka. Na hapa kwangu mimi namuona Mikel Arteta, kwa maana ya tayari anajua Premier League muda mrefu, lakini vile vile amekaa karibu na Pep Guardiola, kwa hiyo ana vitu vingi vya kujifunza na tayari ameshajifunza, nafikiri anaweza kuwa mbadala sahihi. Lakini hata Frank Ljungberg ambaye kakabidhiwa mikoba ya kuiongoza Arsenal kwa hichi kipindi cha hivi karibuni, anaweza kuwa mtu sahihi kwa sababu kwanza amedumu Arsenal muda mrefu tangu mwaka 1998, lakini vile vile kasha kuchukua mchezaji bora wa msimu, kasha kuchukua Premier League akiwa na Arsenal, tena Premier League mbili, kashachukua FA, lakini vile vile pia amekaa Arsenal muda mrefu, amekuwa katika kikosi cha under 20, kwa maana under 25 kama coach, kawa kocha wa under 23. Unaweza kuona kwamba ni kocha ambaye kama atampa mkataba anaweza akaiongoza Arsenal vizuri, kwa maana ya kujua Premier League, kujua Arsenal. Lakini kama Arsenal wanahitaji mafanikio na kurudisha ile sasa umoja pamoja na ile spirit, ile winning spirit, na kuweza kuwa na wachezaji ambao ni wapambanaji, Nuno Espirito Santo anaweza kuwa ni mtu sahihi, kwa sababu Nuno haendani na falsafa ya Arsenal, lakini ni kocha ambaye ana uwezo wa kuchukua matokeo dhidi ya timu ambayo yeye anahitaji kuchukua matokeo, dhidi ya timu kubwa, dhidi ya timu ndogo. Na ukizingatia fungu la Arsenal, kama atakabidhiwa Nuno anaweza kaifanya Arsenal iwe ni timu yenye ushindani zaidi. Lakini pia usisahau, miongoni mwa vitu vilivyomfanya Unai aweze kuondoka ni kwamba aliyekuwa kocha msaidizi wa Arsenal Wenger, Steve Bould, aliondoshwa kwenye bench la ufundi na Unai. Na hapa pia kulikuwa kuna mgogoro kwamba ameondoka Bould, ndipo ambapo Arsenal kaanza kufanya vibaya. Kwa hiyo nafikiri vitu ambavyo Arsenal wanatakiwa kuvijenga kabla ya kumpa mkataba mpya kocha yoyote, kwanza kurudisha umoja kuanzia kwa mashabiki, uongozi na wachezaji, lakini kingine kupata kocha ambaye anafahamu soka la England, anafahamu soka la Arsenal, lakini vile vile kocha ambaye anaweza kaleta ile fighting spirit kwenye kikosi cha Arsenal na hatimaye tuweze kuona ushindani kwenye Premier League. Nikukumbushe tu kwamba tayari Jose Mourinho yuko pale, Ole Gunnar Solskjaer yupo pale, Pep Guardiola, lakini Marco Silva naye pia yuko pale, Jurgen Klopp pia yuko pale England. Kwa hiyo nafikiri kocha yote ambaye atakuja Arsenal atakuwa na kibarua kikubwa sana kuweza kupambana na hao makocha wakubwa wa Premier League.